Bwana, taarifa ambayo kwa sasa inazungumzwa ni kuhusiana na taarifa ama tetesi ambazo zinatoka ndani ya klabu ya Wydad Casablanca kuhitaji saini ya Clement Walid Mzize. Bwana, taarifa hiyo tumeona ikisambaa mitandaoni, lakini pia tumeona kwenye baadhi ya peji mbalimbali za wachambuzi hapa nchini wakizungumza ama wakichapisha taarifa hiyo kuhusiana na klabu ya Yanga kukataa ofa ya Wydad Casablanca kwa Clement Mzize. Sasa taarifa inazungumza kwamba klabu ya Yanga imekataa ofa ya pili ya klabu ya Wydad Casablanca ya shilingi bilioni 1.7. Bwana, unaambiwa wananchi ni kama wana kiburi hivi. Bwana, klabu ya Wydad Casablanca inamtaka mshambuliaji Mtanzania Clement Mzize mwenye umri wa miaka 22. Ofa ya kwanza klabu ya Wydad kwenda Yanga kwa ajili ya kuinasa saini ya Clement Mzize ilikuwa ni dola za Kimarekani 100 sawa na shilingi bilioni 270 na kipengele cha kuongeza pesa hadi kufikia milioni 400 kutokana na performance yake uwanjani. Yanga walikataa. Yanga wakaitupilia mbali ofa hiyo bila hata kujadili, wakawaambia Wydad wanataka shilingi bilioni 2.7, ndipo wamwachie Mzize ambaye aliongeza mkataba mpya wa kuendelea kusalia klabuni hapo. Sasa Wydad wamerejea na ofa ya shilingi bilioni 1.7. Yanga pia wamekataa. Klabu hiyo ya Morocco imepanga kuja na ofa mpya ya mwisho. Kwa hiyo iko hivyo kwamba klabu ya Wydad Casablanca imeonyesha nia ya kumhitaji Clement Walid Mzize. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia Wydad Casablanca kwa Clement Mzize bwana ni kutokana na eneo analocheza limekuwa gumu kupata washambuliaji bora wenye uwezo. Wameona potential kwa Clement Mzize, lakini pia moja ya kitu ambacho pia kimewavutia ni umri wake mdogo, lakini pia uwezo wake uwanjani. Akiwa Afrika Kusini, kocha wa Yanga Gamondi alisema wana malengo ya kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa, hivyo mchezaji yoyote muhimu katika kikosi chao hataondoka, labda yeye asiwepo. Yanga watakataa ofa ya tatu ya Mwarabu alienda kujipanga. Ni moja kati ya swali ambalo unaweza ukajiuliza kama Wydad Casablanca watakuja na ofa ya tatu kwa Clement Walid Mzize. Sasa taarifa kwa kocha Gamondi baada ya taarifa hiyo ya Wydad Casablanca kuhitaji saini ya Clement Mzize, maana kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi anafurahishwa na Clement Mzize na anataka nyota huyo asiuzwe kwenda Wydad Casablanca kwa gharama yoyote. Jaribio la zaidi ya bilioni 1.7 na vipengele vingine rafiki vilivyowasilishwa na Wydad havijapitishwa na Yanga, huku viongozi wakimridhia Gamondi ambaye ana imani kubwa kwa Mzize na amekuwa kwenye mipango ya muda mrefu na ya klabu na kocha huyo. Wydad wanakusudia kufanya jaribio la mwisho la kumsaini nyota huyo ama kumchukua kwa mkopo saa chache baada ya kukamilisha uhamisho wa Cassius Mailula kwa mkopo pia kutoka Mamelodi Sundowns. Katika hatua nyingine, klabu hiyo imehakikishiwa kuwa Faisal Salum hatapatikana kwa sasa kutokana na Azam FC na imeridhia, lakini bado haijakata tamaa swala la beki Yeison Fuentes baada ya kuafikiana. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Wydad Casablanca wanavutiwa na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania, Clement Mzize, Faisal Salum Feitoto, lakini pia kwa beki Kisiki kutoka ndani ya klabu ya Azam FC Yeison Fuentes. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kutoka huko Uarabuni baada ya klabu ya Wydad Casablanca kuweka mkwanja wa kutosha kumhitaji Clement Walid Mzize. Bwana, tunafahamu moja kati ya vitu ambavyo pia vinaivutia Wydad Casablanca kwa Clement Mzize ni kutokana na uwezo wake ambao kwa sasa unaonekana kuimarika, na yeye pia Clement Mzize amekuwa akizungumza mara kwa mara kwamba anasikia kelele ambazo zinazungumzwa na mashabiki kwamba anakosa nafasi za wazi, kuna nafasi zingine hazitumii pasavyo. Kwa hiyo mwenyewe anasema kelele hizo zinamjenga na ndio maana mpaka sasa ameendelea kuimarika. Tumemshuhudia kwenye mchezo dhidi ya Vitalo, mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, akifunga goli kwenye ushindi wa magoli 4, na unaweza ukatazama aina ya goli ambalo alifunga ni miongoni mwa goli gumu, unaweza ukasema, na namna ambavyo alipiga ule mpira unasema kweli Clement Mzize ameiva. Kwa hiyo kuimarika kwake, ubora wake ndio unaendelea kuivutia klabu ya Wydad Casablanca kuitaka saini ya mchezaji huyo. Kwa hiyo unaweza kuona mpaka Yanga kuweza kutupilia ofa ya kwanza ya shilingi bilioni 1.7, lakini pia wao wanataka bilioni 2.7. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Yanga wanajivunia ubora wa Clement Mzize na wanaamini Clement Mzize anakwenda kuwasaidia pia kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ambao mpaka sasa Yanga tayari ameshakwisha kuweka mguu mmoja ndani kwenye hatua inayofuata baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Vitalo, huku akisubiri mchezo mwingine utakaopigwa weekend hii kwenye uwanja wa Azam Complex, mchezo wa marejeano. Na huo mchezo, ili Vitalo waweze kusonga mbele, wanahitaji kupata ushindi wa goli 5 bila majibu, na miongoni mwa kitu ambacho pengine hakiwezekani kabisa kwa kutokana na aina ya ubora ambao kwa sasa Yanga ameendelea kuwa nao. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwa klabu ya Wydad Casablanca kumtaka mshambuliaji Clement Mzize ambaye wameonyeshwa kuvutiwa naye kutokana na aina ya mpira ambao anaucheza ndani ya klabu ya Yanga, kutokana na ubora ambao anaucheza. Lakini pia unaweza ukasema kuhitajika kwa Clement Mzize pia ni pendekezo la kocha Rulani Mokwena, kocha klabu ya Wydad Casablanca. Tunafahamu wakati Yanga anacheza na Mamelodi Sundowns msimu uliopita hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Rulani Mokwena alikuwa ni kocha klabu ya Mamelodi Sundowns kabla hajatimkia ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo huenda alimuona Clement Mzize toka kwenye michezo yake akiwa kocha wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo alipo kwa sasa ndani ya klabu ya Wydad Casablanca bado ameendelea kuvutiwa na uwezo wa Clement Mzize akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa ndio maana unaona Wydad Casablanca wanapambana kuitaka saini ya Clement Mzize kutokana na ubora ambao aliuonyesha toka alipokutana na klabu ya Mamelodi Sundowns na Mokwena akiwa ni kocha klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo inaonekana alivutiwa na uwezo wa Clement Mzize. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, Yanga wameshakwisha kutupilia ofa mbili. Kwa hiyo huenda pia Wydad Casablanca kaja na ofa nyingine, lakini Wydad Casablanca pia wanazungumzwa kuhitaji saini ya Feisal Salum Feitoto, na tunafahamu wakati Azam FC wakicheza mchezo wa kirafiki wakati wanajiandaa na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika bana, tuliona wakati Wydad Casablanca wakiibuka na ushindi wa goli 4-1 kwenye mchezo wa kirafiki, Rulani Mokwena alizungumza kwamba moja kati ya wachezaji ambao pia wanamvutia ni Feisal Salum Feitoto kutokana na aina ya uchezaji wake ndani ya klabu ya Azam, lakini pia nidhamu yake uwanjani. Kwa hiyo akatamani sana kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Rulani Mokwena ameendelea kuvutiwa na aina ya wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania. Ngoja tuone itakuwa ni kwa Clement Mzize, itakuwa ni kwa Feisal Salum Feitoto. Tutapata kufahamu nini ambacho pengine kitajiri baada ya ofa hizi mbili kuweza kutupiliwa mbali na klabu ya Yanga kutoka kwa Wydad Casablanca.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.